Unapojaribu mambo mengi kwenye maisha hayaleti matokeo, usikate tamaa. Jua hicho ndo chanzo cha kufanikiwa kwako. Hatua inapofikia pale unataka kukata tamaa, kumbe ule ndio mwanzo wako wa kukua, kupanuka na kufika mbali. Unapokuwa unatembea, unapofikia umechoka kabisa, huwezi kusonga mbele, wewe uwe ni mtu wa tofauti, kwamba pale wengine wanaposita wakasimama wakasema, mimi nimechoka, nimeahirisha safari na sisongi mbele, kumbe pale ndo hatua ambayo unakuwa unaelekea ushindi wako. Watu wengi wanaoshindwa kwenye mbio za kukimbia huwa inatokea kwamba wamekimbia spidi ya ajabu, sasa wameelekea kupata yale matokeo wanayoyahitaji, wanaona kwamba sasa hakuna uwezekano, mimi siwezi nikazidi kusonga mbele, mimi siwezi nikapiga hatua. Huwa wanasita na wanashindwa kwenye mashindano. Mashindano yaliyopo mbele yako ni kutafuta kufanikiwa. Kufanikiwa sio tu uwe na fedha kiasi fulani, ila kufanikiwa ni kwamba una thamani kubwa, ni msaada mkubwa na unaacha historia kubwa hapa duniani. Wewe ni wa thamani, ila thamani yako imejificha kwenye kushindwa. Pale unapokuwa unaona kwamba mimi nimeshindwa, siwezi, kumbe mafanikio yako pale pale. Ulipokuwa unatembea ukasema mimi nasimama hapa, siwezi nikaendelea, mimi nimechoka, kumbe hapo hapo ungepiga hatua moja tu, ulikuwa unaelekea kwenye ushindi wako. Usiwe ni mtu wa kupenda kuchoka mapema, kuchoka haraka. Hata kama unaona kwamba nina mizigo mikubwa, nina kazi kubwa, nina matatizo makubwa, yale matatizo ndio mwalimu mzuri wa wewe kuzidi kuongeza thamani yako, kuzidi kukua kifahamu, kuzidi kupiga hatua na kufika mbali kwenye maisha. Thamani yako naona ikikua, nguvu zako naona zikikua, unapoanza kupachika mawazo ya uwezekano kwenye mawazo yako, ila sio mawazo ya kushindwa. Kushindwa kwako wewe kuko ndani ya fahamu zako, ila sio kwenye vile vitu unavyoviona. Uwezekano wa kupata kitu chochote hapa duniani unachokihitaji upo, ila hupati kwa sababu mawazo umeshayajengea kwamba siwezi nikapata kitu fulani. Mimi siwezi kuwa rais kwa sababu mimi nimezaliwa maskini. Mimi siwezi kuwa bilionea kwa sababu thamani yangu ni ndogo, sijiamini, nimezaliwa kwenye familia ya chini. Hapana, wewe thamani yako ni kubwa. Uwezekano wa kuachivu kupata chochote kile unachokihitaji hapa duniani upo unapoamua kwamba mimi siogopi chochote, sitotishika kwa lolote na sitoogopa chochote, kwa sababu vitisho vile ni vya juujuu tu, ila nguvu yangu ambayo iko ndani yangu ndio itanipa thamani, itanifanya nishinde mashindano, itanifanya nifanikiwe. Wewe utafanikiwa kwa sababu umeamua kuthubutu kwamba haijalishi unapitia vikwazo vingapi, hutokata tamaa. Kukata tamaa ni mchezo ambao ndio unawafelisha wengi. Kukata tamaa ndo ni silaha ambayo inawazika watu wengi na wakashindwa kuzidi kupiga hatua. Kukata tamaa ni ile hatua ambayo inafika kwamba mimi siwezi, mimi si wa thamani na siwezi nikafanya chochote. Kumbe kukata tamaa ni adui mkubwa sana, hata zaidi ya adui yeyote yule unayemjua. Usikate tamaa, zidi kupiga hatua, onesha uwezo wako. Jua kwamba hapa duniani unaishi siku moja tu. Unapomisi kuishi siku moja yako hii hapa duniani, utakuja kujuta maisha yako yote. Majuto siku zote ni mjukuu ambaye hajawahi kukua, anabaki pale pale na hazeeki. Ningependa umpige vita majuto. Thamani yako itazidi, mafanikio yako yatazidi, na utazidi kufanya mambo makubwa na kufanikiwa sana hapa duniani. Ni mwalimu wako na mkufunzi wako Johannes John.